Kupita pita kwangu red carpet nimekutana na Beka Flavour na mzazi mwenzake. Dada, mambo vipi?
Poa.
Beka.
Ni aje?
Bwana, mmependeza sana. Mtu gani ambaye amewavalisha?
Anaitwa Nelson Amte.
Amevalisha pia na Beka?
Hapana, kanivalisha mimi peke yangu.
Beka amekuvalisha.
Kitupe. Mimi kanivisha kitupe.
Yeah. Kwa show kama hii ya Koffi, wewe ni mtu, Koffi ni mtu ambaye anakuja sana Tanzania. Ni mara yako ya kwanza kuhudhuria?
Yeah, mara ya kwanza kuhudhuria kwenye show ya Koffi.
Kitu gani ambacho unategemea labda, kwa sababu ni mtu ambaye anafanya mziki wa dansi?
Anategemea kuona performance nzuri, show nzuri, kwa sababu Koffi anafanyaga show nzuri siku zote, hakosei. Kwa hiyo anategemea kuona show nzuri hicho.
Mziki gani ambao unaupenda wewe wa Koffi?
Nyimbo zake nyingi nazipenda. Majina ya nyimbo zake ndio mtihani kwa sababu majina ya Kikongo, lakini nyimbo nyingi nazipenda.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Dada yangu hapa, kitu gani ambacho unategemea labda kukiona leo kwa Koffi?
Sina hakika sana maana sina uzoefu naye, ila napenda tu anavyoimba, kwa hiyo nategemea surprises kibao.
Yeah. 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 Unaonaje maandalizi ya show kwa leo?
Bado sielewi sana maana sasa hapa tunaona tuko nje.
Yeah.
Kwa hiyo naamini ndani maandalizi yatakuwa mazuri. Koffi ni mtu mzito, maandalizi hayawezi kuwa madogo.
Okay. Beka Flavour, labda kwa jinsi wewe unavyofanya mziki na Koffi anafanya mziki, ushawahi labda kufikiria hata kidogo kuchungulia useme da kwamba labda na ndoto ya kufanya naye kwa sababu ni legend kwenye mziki ambao anaufanya?
Kufanya collab na Koffi sio kitu cha mchezo mchezo, yani sio kawaida kawaida tu.
Yeah.
Sio Koffi tu, msanii yote collab zinakuwa na mipango na mikakati. Kwa hiyo sio kitu cha kukurupuka tu utafanya na Koffi. Kwa hiyo ikitokea mimi na management yangu tukakaa tukadiscuss kama tunaweza kumpata na tukaweza kufanikisha vile ambavyo yeye anataka, tutafanya naye.
Yeah.
Yeah.
Mmependeza sana, hongereni bana.
Nashukuru sana.
Pendeza sana dada.